Oya ndichi. Biza mwanangu. Unajua mimi nikishapepa vitu vyangu kama hivi, unajua ndo na mashetani anashuka kwenye kiti, si unajua? Sasa fanya hivi, timbanga ndani mwanangu tukafilimbe. Ingia ndani tukafilimbe ngwe nini?
Mimi nimechoka lakini. Yaani kila saa tu na wewe mwenyewe unajijua lakini ulivyo.
Boa cha kuniboa sasa mwanangu. Hivyo kweli ni mwanamke umekamilika wewe. Wazazi wenu wanapokuwa wanatutia mikwala, mimi mwanangu milioni 2, milioni 2 huwezi kuhudumia hata mwanaume wako. Umechoka nini wewe? Ulikuwa unategua mabomu Gongo la Mboto. Eh? Watimbanga ndani basi mwanangu tukamalizane babu. Tuchanje basi. Nenda bana.
Tayari kwa sababu uchaguzi uliokwisha miezi miwili iliyopita, mimi wakati wa kampeni niliwaahidi wananchi wangu kwamba nitawatumikia kwa usiku au kwa mchana, kuhakikisha kwamba wanakuwa kwanza kwenye mikono salama, lakini pia shida zao zinatatuliwa kama mwakilishi wa serikali katika eneo letu. Kwa hiyo hujakosea kunipigia simu mwenyekiti na shida yako, njoo nyumbani.
Sawa.
Ehe, hilo kwanza ulijue. Haya, nipe shida yako.
Mimi nimehama unajua.
Kwani wewe ina maana mwingine maeneo haujakuwepo katika wakati wa kampeni?
Mimi mgeni hapa lakini nilikuwa nakaa mwanzo nimehama sasa.
Lakini bado upo kwenye eneo langu hili hili. Hapo ni sawa. Ndio, tuendelee.
Mimi nimekuwa naishi bila amani. Umeona bwana? Kodi yake yote nimempa, sidaiwi hata senti 100. Umeona bwana? Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mimi naishi bila amani. Mimi wakati mwingine sipo, nipo kwenye mishughuliko yangu, kwenye mahangaiko yangu, anakuja nyumbani pale ndani na anaingia ndani bila taarifa, kwa mke wangu. Umeona bwana? Anaingia ndani anachukua vitu vyangu bila taarifa, kwa nguvu, mara anamfokea mke wangu. Umeona bwana? Sasa yani kumekuwa pale ndani sasa yani hapaeleweki. Lakini hiyo yote tisa. Kubwa kuliko, kubwa zaidi. Hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi, amemchukua mke wangu kinguvu kwa lazima, amemchukua mke wangu, anasema kwamba anataka akae naye wiki nzima. Sio ndio vizuri?
Mke wako wewe?
Mke wangu mimi nimemuoa mimi kwa ndoa. Nimetoa na mahali kabisa mimi. Hamna alonisaidia. Anakaa na eti kisa yeye ni baba mwenye nyumba tu kanipangisha kwake, basi akae na mke wangu.
Hapa ni serikalini. Unayeongea naye ndio mwenye mamlaka, rais wa eneo hili. Upo serikalini. Huyo mwenye nyumba wako amekosea. Nataka kumjua kwanza ni nani na lazima tumshughulikie kwa mujibu wa sheria.
Sasa mtaa wakati hapa kwa mzee Simba hapa.
Kwa sababu kwanza amekosea. Haiwezekani yeye aseme kwamba ati yeye achukue mke wako akae naye wiki nzima kuanzia sijui lini. Yaani inakuwaje? Mke wa mtu ni mke wa mtu. Na yeye ana mke wake au anatafuta mke. Wala sio kweli. Akatafute huko sasa kitambaa cheupe sijui wapi huko smart. Sasa akatafute. Twende. Twende. Twende mimi na jambo naye. Twende mimi na jambo naye. Nitamwonyesha ukubwa wa serikali. Twende. Uchukue mke wa mtu eti mimi kwenye mtaa wangu mambo haya kihuyu huyu ya kesi kabisa. Kwa hiyo mimi nataka nijue. Halo, hebu fungua kwanza. Wakati mzio anaoa wewe ulikuwa uko wapi? Wanawake wako wengi duniani. Unashinda kupita hata kwenye bao ukaokota wanawake kuja.
Oya, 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 oya. Bibi mwanangu unagonga mlango wangu kama mlango wa jela.
Tu nimekosea tu njia.
Oya, oya, oya. Oya, nitakuziba bonge la panchi la kolomeo utavimba vifundo vya miguu. Usinitanie.
Mume wangu.
Tulia hapo babu. Oya vipi babu?
Nimepita, nimekosea njia. Nimekosea njia. Sikuwa na lengo ya kugonga huko. Nimekosea njia.
Hapa kuna njia inatokeza.
Ndoa.
Unanipanga?
Hapana, hapana, hapana.
Unanipanga? Hapa kuna njia inatokeza.
Hapana. Kwani tunaenda wapi?
Mimi sijui.
Mama, si uniambia kwani ndo huyu mimi ndugu yangu mbona kunigombana na huyu?
Ndio.
Huyu ndugu yangu mimi. Hana dhambi, hana baya huyu. Wewe vipi bwana? Ndugu yangu bwana, samahani bwana. Samahani, wewe endelea na style yako. Mimi naondoka.
Oya, oya mzee, oya. Nisikilize mwanangu.
Ndio.
Unanijambisha?
Hapana.
Wewe umekuja mtaani kwangu ufanyaje?
Siku huyu ndo aliniita, kumbe anataka atugombanishe.
Unakuja kunichana?
Hapana, sikuchana.
Unanichamba?
Hapana.
Kwa hiyo mimi nikiwa na wewe inakuhusu nini?
Mimi sihusiki.
Inakuuma nini? Inakuwasha?
Ndio.
Kwa hiyo kielele wa mtaa mwenyekiti?
Hapana ndugu yangu, hapana ndugu. Mimi nilikuwa napita tu njia na huyu anataka kutugombanisha.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani eli ukosee njia utokee jehanamu, sio ukosea njia kutokea kwangu.
Kweli.
Nitakufilimba mzee.
Basi ndugu yangu.
Nasikia?
Sawa.
Mimi naitwa Bandidu Dolegumba, mnyama mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka, nyarutambu kama logonyongo ya mamba. Sina dogo.
Sikupingi.
Kesi hata ndogo mimi, kesi ya samaki mimi nachinja ng'ombe. Mimi mkubwa ujue.
Sikupingi. Sikupingi.
Unanielewa mzee baba?
Sikupingi.
Usitetee ugeni kama huo.
Sawa, nimekuelewa kabisa.
Au mimi nibadilishe, nifanye mabadilishano hapa.
Sasa huko jamani, usifike huko.
Nifanye exchange. Sasa huyu atatoka utaingia wewe.
Usifike huko ndugu yangu.
Atatoka huyu utaingia wewe. Tula.
Usifike huko, nisamee.
Mara moja tu mwenyekiti tubadilishe.
Tula, tula.
Nisamee, nisamee.
Unajua kwamba mimi napita njia zote? Mimi napita njia zote.
No.
Napita flyover, napita chini kwa chini, napita kwenye mapango, napita hadi kwa Mpalange babu.
No. No. No.
Nitabadilisha sasa hivi akili zangu, nitakuingiza wewe ghetto.
Basi ndugu yangu. Basi ingia katika kale la zako ndugu yangu. Nisamee kwa kukuuzi. Nisamee ndugu yangu.
Ah, tatua.
Haya sawa.
Dakika tatua.
Sawa.
Na mwenyekiti
Baki na kesi yako.
Ah, we nani Elkiomondi we? Oa. Ingia ndani, ndani. Oa, we, njoo, oa. Oa, njoo hapa, njoo. Nakwambia ingia ndani geto kwangu. Unaenda wapi? Oa, tu. Nitakuchinja sasa hivi koromeo lako nitugeuzi.
Basi basi.
Blaza, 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 ona blaza.
Njoo mwanangu.
Ndugu wako huko.
Ingia geto.
Ah, blaza, blaza bana. Sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua mwenyekiti kwanza, subiri ngoja kwanza. Unajua mwenyekiti kwanza anataka kutugombanisha mimi na wewe. Alafu sisi mimi na ni ndugu ujue. Umeona bana? Wewe tunakaa hapa hapa wote pamoja. Umeona bana? Mwenyekiti mimi kanifuata alivyokuwa snitch sana kwambia, alivyokuwa snitch kanifuata, "Oh, wewe kama wewe ni mjinga. Wewe unakubali vipi mke wako anaenda anakaa na dole gumba wiki nzima naona nakubali. Twende." Unaona anajifanya mwamba sasa mwenyekiti anajifanya mwamba. Twende mimi kamuonyeshe, twende kamuonyeshe. Umeona bana? Nikamwambia mwenyekiti mwache mwenzako yule apate raha duniani. Akaniambia, "Oh, wewe twende, acha ujinga, acha ujinga. Twende." Mimi sasa tukaja huko, lakini brother mimi nakukubali. Umeona bana? Wewe nakukubali, wewe ni noma, yani wewe ni jemedali, wewe ni noma. Wewe hapa mtaani wewe ndo kila kitu, wewe ndo mwamba. Umeona bana? Sasa kwa taarifa yake mimi yule mwenyekiti sasa kwanza haimuhusu chochote. Wewe kaa na mke wangu haimuhusu chochote. Sasa mimi kwa taarifa yako, wewe sikuwa nataka wiki moja, mimi nakupa wiki mbili. Kaa naye huyo. Huyo ni mke wako brother, yani kula bata, kula maisha, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi brother.
Unasikia wewe ngozi ya nyasi? Nisikilize vizuri baba. Mimi naitwa Bikiabia Mpaye Bitati na Mnigo. Tata na mai bakanzarero bali nagabe kisha bali mpiga. Siku nyingine ukutana na mbea mbea yoyote huko mtaani. Akikupa habari za kwangu kama hizi afu kaja kuniletea ugeni, chambani yeni huko njia panda, sio kuja kwangu nitakuja kutoa koromeo. Haya chimba unye.
Sawa brother.
Ah, na wewe tulia.
Halo. Da. Halo afisa. Halo. Unanisikia? Sasa kuna habari hapa. Yule kijana aliyemuua mwenzake BCB yupo, amerudi, yupo mtaani. Ya, mimi nimemwona kwa macho yangu. Mimi mwenyewe akaniambia ondoka na kuua saizi. Nikajitetea tetea, basi mwanangu usiniue, tulia kwanza, tulia wewe kijana wetu wa mtaani jamani. Umekuwa tumekuona hapa. Ndio akanipatia msamaha, nikakimbia, nikamwambia kimbia haraka sana. Ukigeuka nyuma imekula kwako. Ulinzi shirikishi? Vijana hao tunao wengi tu wa ulinzi shirikishi. Ila pia na wewe ningeomba ushirikiano wako katika hilo. Kama utapata polisi sawa, ukikosa polisi basi hata ulinzi shirikishi mimi nitakuitia vijana tunamchukua. Tukiwa wengi haina shida. Sawa afisa. Sawa halo. Haya basi habari ndio hiyo, nakutegemea. Haya.
Angenitoa roho yule. Zake zimefika. Chini ya serikali. We. Atoke. Sasa huyu yuko huko ndani. Ndio kijana. Kama nilivyoeleza kule njiani. Ni kijana mkorofi. Ana mbavu, ana nguvu. Wakati mwingine huwa anakuwa na silaha. Kwa cha msingi hapa, wewe rafiki yako utamgongea. Ukishamgongea nyinyi mnamkunya yani hivyo. Huyu kijana ni mkorofi na yuko humu ndani. Dada hapa, huyu ni afisa. Ametumwa kwa wazio kwa ajili ya kumchukua yetu. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakayemsaidia huyu kuhakikisha kwamba anafika polisi.
Msiniangushe jamani, nawategemea.
Sawa ndugu zangu. Mmoja wewe mgongee. Mgongee. Akina nini tu kunyao hivyo. Sawa.
Wa Dolegumba. Wa mwanangu Dolegumba. Wa vipi? Safi. Wa njoo nikupange mwanangu. Poa poa. Wapi?
Apite polisi huyo. Apite polisi huyo. Hakikisheni anafika polisi huyo. Hakikisheni anafika polisi. Hakikisheni anafika polisi. Hakikisheni anafika polisi ndugu zangu. Jamani, afike polisi huyo. Huyo afike polisi jamani. Huyo afike polisi huyo. Hakikisheni anafika polisi. Wewe nini wewe? Nifike polisi. Sasa haina hapa. Muda huu mnakimbia ndani kwako kimya, huyu anaenda zake polisi. Hatoki tena ujue. Hatoki tena huyo. Sawa eh? Haya, ndio tufanye baadaye. Haya. Kwanza niseme pole sana kwa lililotokea.
Ndio.
Mimi nilisikitika sana na hiyo kadhia ambayo mmeipata.
Asante.
Kwa sababu kweli mke wako mtu amchukue akae naye ndani. Ilikuwa picha mbaya sana, picha mbaya. Yule kijana ni mkorofi, ndio maana pale ikabidi nikukatae. Kwa huyu atakuchonganisha wewe ndugu yangu, yule anaua kweli hapo hapo. Sasa aiseme pitia magumu. Namshukuru Mungu kama hivi amekamatwa na kwa kweli hawezi kutoka. Vile sio wa leo sio wa kesho. Sababu adhabu yake ikawa ni kinyongo. Na mimi ndo nilikuwa nyuma ya hilo nimelitengeneza. Kwa sababu nilipotoka pale nikaenda nikapiga simu.
Ah.
Nikapiga simu kwa afisa. Kuna afisa mmoja alinitembea nyumbani akasema, bwana sikiza mwenyekiti, huyu mtu bado anatafutwa. Kwa hiyo wewe ukipata taarifa zake popote tu tupigie, usisite hivyo.
Habari za hapa kwanza bwana mwenyekiti.
Nzuri sana, karibu sana, karibu sana.
Asante, mzima.
Na mzima.
Mnaendeleaje hapa?
Afisa, sisi hapa tuko poa, salama na amani imezingatiwa.
Bwana mwenyekiti, tumeendelea kufuatilia lile swala letu la yule kijana Bwana Bandidu.
Lipi? Lile swala lile la mauaji lile BCB.
Yes, yeah. Sisi kama serikali tumechunguza kwa umakini zaidi na inathibitika kwamba yeye ndo amehusika na hilo tukio. Sisi serikali hatuwezi tukafumbia macho katika swala la mauaji na tutaendelea kulishughulikia ili kuweza kukomesha hizi tabia chafu za mauaji katika mtaa wetu.
Sana bado mpaka leo mnalifuatilia? Sawa, basi mimi kama mlinzi wa amani wa eneo hili nitashirikiana pamoja na nyinyi kuona kwamba taarifa zake zinapatikanaje au kakimbilia wapi au vipi vipi, mimi sitasita kuwajulisha.
Sana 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 tunahitaji ili kuweza kukomesha hii tabia, na inathibitika kwamba amefanikiwa kutoroka katika mtaa wetu, lakini sisi kama serikali tuna mkono mrefu sana na hawezi kukimbia mahali popote pale. Tutashughulikia na hatutaweza kufumbia macho.
Sawa sawa, na mimi naahidi ushirikiano kwa sababu hatuwezi kuishi na watu ambao wanafanya mauaji hivyo, haiwezekani.
Yeah, ni vibaya sana, ipendeze hata kwa Mungu pia nahisi.
Kwa hiyo mimi sitasita kuwajulisha.
Haina shida. Ni kweli kabisa, tutafurahi sana na tutashukuru sana kwa ushirikiano wako mwenyekiti.
Sawa sawa,
Kwa tunahitaji ushirikiano wako sana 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 ili kuweza kufanikisha hili.
hilo limeisha.
Usijali.
Hilo limeisha. Liko pamoja na nyinyi, liko pamoja na nyinyi.
Asante sana. Asante, tunashukuru.
Nikipata taarifa zozote za aina yoyote, uwepo wake au anapatikanaje na nini, mimi nitafikisha hizo habari kwenu.
Haina shida. Basi nikuwa ya ngoja niandike.
Nafikiri namba zangu kama vile umechukua.
0.
0 7. Kwa mimi nikapiga simu ili aje achukuliwe. Ndio hilo limetokea vizuri. Namshukuru Mungu sana kwenye hilo hapo. Hiyo si moja. La pili ni kwamba yule kijana ana kesi ya mauaji kama hamjui.
We.
Ehe.
Usiniambie mwenyekiti.
Ana kesi kabisa, alimchoma mtu kisu. Bisibisi tumboni, kachoma mara nyingi mpaka mtu alipoteza maisha.
Yule muuaji yule.
Kwa hiyo yule ni muuaji kabisa aliyekuwa anatafutwa. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, mkae na amani, yani maisha yenu ya mema, umsamehe mke wako kwa sababu kwanza alilofanya hakulifanya kwa mapenzi yake. Amefanya kwa sababu kalazimishwa. Kwa hiyo poleni kwa lilotokea, Kimungu awabariki sana sasa hivi.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana kwa kweli.
Sawa.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Maana tulikuwa tumeshapoteza tumaini, tunaishi bila amani, wakati ni nchi yetu wenyewe.
Kweli kabisa.
Yaani mwanaume ni bandidu, mwanaume muhuni, yaani sijui ni mwanaume aina gani yani.
Pole sana.
Kiukweli tunashukuru sana umetutetea.
Sasa piga moyo konde, piga moyo konde, yaliyopita yamepita, yaliyopita si ndio watu wasema hivyo. Au sio ndugu zangu? Ah, basi mimi nawashukuru jamani, niwatakie maisha mema.
Kwanza mwenyekiti, kabla hujaondoka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kabla hujaondoka mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Mimi kwanza naomba nikushukuru sana kwa ushirikiano ambao umeonyesha kwenye hili swala, kwa sababu bila wewe mwenyekiti kwa kweli tusingetoboa, wenyewe wanasema.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Umeona bwana, umekuwa ni msaada mkubwa sana.
Sawa sawa.
Imefikia hatua mpaka mimi na mke wangu hatuwezi kuishi kwa amani sasa. Hata mimi nikienda kazini nakuwa na wasiwasi, mke wangu namwachaje? Umeona bwana, tufanye kazi kwa amani. Umeona bwana mwenyekiti?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kiukweli kwa hili mimi naomba tu nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Umekuwa msaada wewe, yani wewe ndio umesababisha mpaka huyu jamaa amekamatwa leo.
Ndio.
Umeona bwana? Sasa isingekuwa wewe nashindwa kujua tu mpaka sasa tuko kwenye hali
Ndio.
Ingekuwaje yani?
gani.
Asante sana bwana. Haya bwana, kwa hili.
Niombe dua baya tu basi. Sisi tuishi kwa amani. Kwa la msingi haina shida, mimi ni lazima nirudi, tushirikiane kwa pamoja na wapangaji wangu, tuishi kama zamani. Mimi na mambo mengine tutaenda kuyaongelea huko huko. Umeelewa bwana? Na mimi nina langu moyoni. Tutakwenda kuliongelea pale. Au sio bwana? Kwa hiyo haina shida kwa sababu mimi nilikuwa naishi kwenye mazingira magumu sana. Unajua nimetoka pale muda mrefu mno. Mazingira magumu naishi ghetto. Naishi ghetto watu 7 au 8 tunalala ghetto. Hebu na mimi nyumba pale ipo. Ya marehemu dada yangu kweli kabisa kweli. Eh? Hebu niambie. Kwa la msingi haina shida, acha mimi nirudi tu. Haina tabu. Nirudi tu.
Tuambie kitu kimoja. Umeona bwana? Kabla ya kwanza sijafika huko, kwanza nataka ujue kwanza, mimi kwanza nimetumia muda mwingi sana kutafuta.
Ndio.
Nimetumia nguvu nyingi sana kutafuta. Sauli niaga lakini tulipotezana.
Ndio.
Umeona sana, umeona bwana? Kwa na muda mrefu kwanza ameshaondoka na tumeshasahau. Sasa hivi ninavyokuambia hivi mtaa umekuwa shwari kama maji ya mtungini umetulia. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia 100%, 100% mjomba. Pale nyumbani usalama upo, ni wa.
Sasa huyu hapa tukawa tumebakia peke yetu. Lakini tukashauriana tukaona kwamba hii nyumba, hizi mali ni za kwako, ni za dada yako, kwa hiyo ni kama ulisi wako tu. Sisi hapa ni wapangaji tu. Umeona bwana, sisi hatuna nani kwenye hizi mali. Kwa hiyo tukashauriana mimi na mke wangu mkweo, tukaona kwamba ni bora tukutafute, tukupe taarifa za kukamatwa kwa ndugu yako, za kufungwa jela.
Tukutafute.
Ikikupendeza na wewe urudi hapa tuendelee kuishi kama zamani. Umeona bwana? Kwa hiyo kwetu ilikuwa ndio hilo mjomba wangu, wala hamna kingine.
Bwana, kwanza nikushukuru sana kwa ubinadamu ulionifanyia. Hongera sana.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Yeah, ila bebe nango. Hongera sana mkwe wangu. Hongera sana, ubarikiwe. Nashukuru sana kwa ukarimu wenu. Nimepata wapangaji. Ni wachache sana wapangaji wenye ukarimu kama nyinyi. Mpaka mkashirikiana na mke wako munitafute kwenye mazingira ambayo ya ajabu. Nimeondoka kwenye mazingira ya ajabu sana, mazingira magumu mno, kutokana na vile visa vya mjomba. Mjomba alikuwa na problemu, mjomba alikuwa na matatizo. Nimeondoka hapa kwa sababu mjomba alikuwa anataka kunikata mkono. Nikasema kwa nini nikate mkono? Kwa hiyo asante sana, umenitafuta ndugu yangu, leo tuko pamoja, mimi nashukuru sana. Ila sasa niwajuze kitu kimoja.
Ndio.
Kama mnavyojua sawa, kama ulivyoniambia, hii nyumba kweli ya marehemu dada yangu. Toka nitoke. Baba mmoja mama mmoja, sketi na blouse. Sawa mjomba. Kwa hiyo mjomba kidogo tulikuwa tunamtegemea mtoto wake ndio yule tena haki zake mafuta hata. Umeona kazi hiyo? Na bahati nzuri au bahati mbaya ndio limetiwa ndani, limefungwa, limeua. Tuliombe dua baya liendelee kufungwa. Sisi tuendelee kuna maisha yetu. Umeelewa baba? Kwa hiyo la msingi kwamba ndugu zangu, wapangaji zangu, wakarimu wangu, niwaambie tu kitu cha ukweli kabisa. Mimi nimeridhia moyo wangu. Kuanzia hii leo msilipe kodi ya nyumba hata senti 5. Msilipe senti 5 katika hii nyumba.
Mjomba ngoja. Uko serious kweli mjomba, haki ya Mungu?
Serious.
Mjomba ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana.
Serious.
Asante, tunashukuru sana mjomba.
Asante, asante sana.
Ila hapo tutashirikiana tu kuhusu swala la umeme na maji. Lakini mkae free of charge. Nimependa sana maisha haya mnaoishi na mimi. Is very bogus. It is very bogus. It is very very nice. Yani safi. Kiingereza nacho kigumu mama we. Kiingereza kigumu. Unaona bwana. Kwa hiyo hii inaleta ladha sana. Ni vizuri mno. Kwa hiyo kaeni free of charge. Lile limeshafungwa, kama lilifie jela lifie tu jela huku. Sisi tukae kwa amani. Msilipe senti 5.
Yaani kwa kiukweli mjomba bwana, si tusemeje tu. Yaani kwanza tulikuwa tumekukumbuka sana, tumekumisi sana.
Acha bwana we.
Sasa mkwe huyu, kiasi kwa anisumbua, nimemisi mjomba, nimemisi mjomba. Hata alipofungwa yule jamaa, alipotoka.
Nilimisi mambo yako yani. Hello, hello.
Hello, hello. Hello, hello. Nalamba. Nalambita.
Sana.
Sasa nipate mboga imekolea chumvi, imekolea ndimu na vichumvi, navolamba lamba, nalamba bakuli. Hello, hello. Yeah. La bebe nango. Sasa mkwe, samahani. Mimi nilikuwa naishi kwenye mazingira magumu mno, nina njaa. Kaka ugali kidogo njaa inaniuma. Maana nilikuwa naishi vibaya, nilikuwa naishi mazingira magumu.
Huyu ongea naye.
Hii.
Mambo